Naam. Katika zile pita pita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na wacha basi nipate kuangazia tu kwa kifupi pale. Nianze na eneo moja ambapo basi ni kule Sagana Kerugoya, ambapo kuna mchungaji mmoja, pasta mmoja, kanisa moja eneo hili, aliwashangaza waumini wake kwa kuwafokea akina dada, akiwalaumu kwa kutumia kanisa kusaka waume wa kuwaoa. Yaani anasema kwamba kuna watu wako na nia tu, anaenda kanisani, nia yake ni kupata mume. Akishapata mume basi ndio hiyo. Inawezekana kwamba pasta alikasirika sana alipobaini kwamba lengo la akina dada wengi wa kanisa lake lilikuwa kutafuta wanaume. Haya, boy child, unasikia? Na labda si kule peke yake, chunga sana. Labda wewe ambao unataka kuwa wewe, yule yule alikuja alikuletea mtengo kanisani. Mkishaoana, akishaingia kwa nyumba, boss, kwenda kanisani inaishia hapo. Ndio utajua anatumianga karofo. Haya, jipange. Muombe Mungu akupe hekima, la sivyo utapatana na jangili moja hapa atakupotosha mbaya sana. Na wadada pia mchunge. Pia kuna ndugu ana hiyo tabia. Anyway, yalifanyika wapi? Kule Sagana Kerugoya, katika zile pita pita za kwangu. Nikatoka kule nivuke milima mabonde hadi eneo moja ambapo basi inasemekana kwamba eneo la kule Ndenderu Kiambu, kuna jamaa mmoja wa hapa aliwaacha wenyeji wa eneo hili mdomo wazi baada ya kuzuia vurugu kwa wakweze walipokataa kupokea mahari aliyotoa. Yaani unajua sielewi. Yaani jamaa mmoja wa hapa na marafiki zake walikuwa wameenda kupeleka mahari, na inadaiwa kwamba walipofika jamaa aligundua kwamba mambo hayakuwa mazuri kutokana na namna walivyo pokelewa. Mtafika tu mahali mnakataa mahari aje? Kijana na msichana wamekubaliana, mnakataa mahari kwa nini? Wasema kwamba sababu hazijawekwa wazi, lakini labda mzee hataki msichana kaolewe na huyu kijana. Kwa hivyo si angemwambia tu kuliko ngoja walete mahari alafu anakataa. Anyway, haya ni kule Ndenderu Kiambu wanakataa mahari kule. Haya, hiyo ni serious. Hiyo ni serious. Anyway, Victor sema wewe nimesema vipi? Anyway, nikimalizia malizia pale nikafika eneo la Bumula kule Kimaeti Bumula, ambapo kuna jamaa mmoja hapa alizua kisanga katika mazishi akidai kwamba alinyimwa chakula. Jamaa alisema kwamba alitarajia kula pilau katika mazishi ya jirani. Yaani saa hizi wamesema hakuna mambo ya chakula kwa mazishi na kadhalika. Sasa wewe unaenda kuzusha unataka kula pilau kwa jirani kwa mazishi. Ai, watu wa Ingo kule Bumula. Ai, chakula. Semi kitu. Ni katika pita pita za nimalizie katika eneo la kule Masinga, ambapo si Masinga, eneo la inaitwa Kidhuia jina hilo, kule Masinga, ambapo si jamaa mmoja wa hapa alijipata pabaya alipotwangwa na wakwe wake kwa kutokuwa mwaminifu kwa mke wake. Yaani wewe umeoa alafu sasa wewe si mwaminifu. Sasa wale wanakuchapa si mke wako, si marafiki zako, si ndugu za mke wako. Ni wale wakwe. Wanasema kwamba wewe hukui mwaminifu. Kwa hivyo ile familia kule umeoa ndio wanakutandika. Ni kumaanisha kwamba nafikiria hivi, hawa familia walimpenda sana, wakaona huyu jamaa tunataka dada yetu akae kwa ndoa yake vizuri. Kwa hivyo wanampenda kiasi kwamba hataki akosee. Kwa hivyo maana wangekuwa wengine wangemwambia dada yao toka kwa hiyo ndoa, toka. Lakini hawajamwambia toka. Chenye wamefanya, wameamua kutandika huyu mwanaume akimwambia tutakufundisha adabu hata kwa kiboko, by fire by force. Walifanya vizuri kweli. Mnatandika mkwe wenu. Haya, pita pita za kwangu zanifikisha pale, ikiwa ni siku njema hii Bwana ameifanya. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel, tafuta Victor Mandala, pita pita za kwangu, alafu chini ya video moja tu kiclick play, chini yake kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click. Hii itasaidia kwamba tunapo upload chochote kwenye mtandao wa YouTube inaku notify. Kwa hivyo Mungu akutende wema, make sure umesubscribe pale. I love you all. Shalom. Subscribe, no, share the link. Subscribe, click notification bell, then share the link, na Mungu akutende wema zaidi. Au sio? Ndio pita pita za kwangu.